Kitu ambacho mmekifanya siku ya leo.
Asante. Unajua ukishakuwa kioo cha jamii, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo unapaswa kufanya kama mfano kwenye jamii ni kurudisha kwenye jamii. Wakati mwingine mimi niliwahi kupata nafasi ndogo ndogo mbili tatu naenda kurudisha kwa jamii. Mimi mwenyewe binafsi huwa sipendi sana ionekane, lakini hiki cha pamoja huwa naona ni bora zaidi, kwa sababu hata klabu yetu huwa inafanya. Yaani sisi tumefunzwa na klabu yetu kurudisha kwa jamii. Yanga haiwezi kwenda kucheza mechi mahali isirudishe kwa jamii. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mafunzo ambayo tunapata kutoka kwenye uongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said.
Yani kweli.
Kwa hiyo mi kwangu na enjoy kurudisha kwenye jamii. Yaani marathon nitakimbia, nitakuwepo na tayari nishatoa mwamala wangu pale 30, kwa hiyo nitakuwepo na nitashiriki.
Ule muamala yani wa kujiunga na marathon au wa kupata jezi?
Yaani marathon maana yake ni kwamba huwezi ukakimbia, si lazima ulipe.
Ehe. Ndio.
Marathon zote huwa tunalipa. Kwa hiyo mimi nimelipa, na baada ya kumaliza kulipa ina maana ndo unakabidhiwa sasa uzi kwa ajili ya mbio.
Uzi wako.
Kwa na uzi wenyewe kwanza nilivyoona wa kijani na manjano. Si unaona ulivyopendeza na wewe upe upe sasa unajua na sisi tunachanganyaga.
Eh? Na weupe upe. Ndio.
Kwa hiyo nilivyoona uzi unanipendeza, nimeamua niutinge kabisa, lakini siku ya mbio huu ndo nitavaa.
Pumzi ipo pumzi.
Shekhe, mimi katika watu ambao wanafanya mazoezi vizuri asilimia milioni ni mimi. Yaani mimi uhakika wa kukimbia kilomita 21 ninao. Yaani mimi beach nakimbiaga, nafanya mazoezi huko, unajua asili mimi ninapoishi vilima vilima hivi ize tu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo kwenye mbio na mtaona, mtashuhudia. Nitawaalika sasa, sababu siwezi kukimbia na nyie lazima muwe. Jui kama mnanielewa. Wakati tunamchukua Ramadhani Kesi, alibakiza siku chache za kumalizia mkataba wake. Zile siku chache zilisababisha mtafaruku mzito kwenye taifa hili kwenye mpira, kiasi kwamba cha Yanga kuja kulipa faini ya shilingi milioni 50. Hamkuwepo kwenye mpira?
Tulikuwepo.
Wachambuzi nyinyi hamkuwepo kwenye mpira?
Walikuwepo.
Yanga tulilipa milioni 50 kwa kesi ya Ramadhani Singano ambaye alikuwa amebakiza siku 5 sijui 10 mbele za kumaliza mkataba wake. Lakini leo Awesu Awesu, TFF wameona kweli Simba wamefanya makosa, mchezaji bado ana mkataba na KMC. Halafu nyinyi mnawaambia KMC eti mnawaambia Simba hivi lile bango linasemaje la TFF pale, wanawapa onyo Simba, onyo la maneno, onyo. Yaani Yanga kapigwa faini ya milioni 50 kwa Ramadhani Kesi miaka hiyo. Sasa hivi ndio utandawazi tupo, eti Simba wanapewa onyo ya maneno. Awesu Awesu ana mkataba na Simba. Haya mambo mnayoyalea haya yataleta shida nzito. Nasema mimi leo Godi, nawaambia TFF, nawaambia wachambuzi waliokaa kimya ambao hawawezi kusema. Leo mnafumba macho. Lilianzia kwa Faisali, mtu ana mkataba kaminyaminya, watu wamemchezea chezea pembeni, kaondoka.
Dube.
Likaja likarudi kwa Dube, mkaona mazuri, yanaendelea haya. Yanaendelea haya. Leo yako kwa Awesu Awesu ana mkataba, anajifanya yuko lazi kwenda kuvua samaki Zanzibar kuliko kurudi KMC kwenda kuitumikia timu yake ambayo ana mkataba nao na alisaini nayo mkataba. Simba anapewa onyo. Mtakuja kuwapa onyo na vilabu vingine. Mtakuja kusema GSM anadhamini vilabu 50. Hiyo mimi si nipo. Hiyo mimi nipo, mimi sinasema.
Hiyo mbona inasema kama GSM mna timu 8 kwenye ligi, kwa hiyo wafidhina wa klabu ya Simba wote hawaridhiki na hilo, na wanapaza sauti kwamba ligi ishaharibika, kuna pointi 21 mnazo nyingi za duru la kwanza.
Kwa hiyo kwani GSM kosa lake ni lipi?
Ndo hebu tufafanulie kidogo.
Kwa sababu ninavyojua mimi GSM ni kit supplier wa Yanga. Ni kit supplier wa Yanga. Au GSM nyinyi mnamjua kama nani? Labda wewe mwandishi na wewe Manara TV mnaweza mkanijibia hili swali. Wewe unamjua GSM kama nani? Maana wewe uko naye jengo moja Manara. Wewe GSM kwa Yanga ni nani?
Huyu ndo mwenye jibu.
Mimi ninavyojua mimi GSM ni kit supplier wa Yanga. Yaani sisi Yanga tulimtafuta GSM atutengenezee jezi.
Inasemwa kwamba ni mdhamini. Mtu anapokaa kwenye jezi yako nyuma.
Yanga mdhamini ni mwanachama.
Sasa mwezeshaji pale
Wewe Yanga mdhamini ni mwanachama. Hebu nyie mlikuja kwenye bajeti yetu sisi ya Yanga.
GSM ni kwa hiyo ni kit supplier tu. Bajeti tena.
Bajeti yetu ya msimu.
Mkutano au bajeti?
Kwenye mkutano wetu sisi ambao tulitoa bajeti ya msimu mlikuja?
Tulikuwepo bila shaka.
Mlikuwepo? Bajeti ya Yanga ilikuwa bilioni ngapi imetumika?
Bilioni 21, 20 na ngapi?
Kwenye bilioni 21 GSM katoa shilingi ngapi?
Sijasikia.
Kwenye bilioni 21 GSM.
Lakini
Sitaki lakini nyie ndio mnawapotosha hawa madunduka ambao wanasema GSM ndio mwekezaji.
wanasema mwekezaji kwenye hiyo timu,
Yanga kaekeza shingapi? GSM kaekeza shingapi Yanga?
kwenye hizi
Sawa, nakusikia, nakuona.
Anyie madunduka mtuambie GSM kawekeza shingapi Yanga? Mimi manake mimi naona kama mnatengeneza scenario ambayo majibu yake ni mepesi kabisa.
kwa ni kitu ambacho watu wanajiuliza.
Mo kawekeza bilioni 20 Simba, si mmesema? Mo kweli ni mwekezaji wa Simba. Yanga GSM kawekeza bei gani? GSM Yanga hajawekeza hela. GSM ni kit supplier wa Yanga. Si tumempa kazi ya kutengeneza jezi.
Yanga tu.
Si umenielewa? Ni kit supplier.
Kwa kina Kisugu waelewe kwa kiwango hicho.
Kisugwa na elimu wewe shekhe, Kisugwa na elimu gani ya GSM ni kit supplier wa Yanga.
Yanga tu au ndio hizo timu 8?
Tumempa kazi ya kututengenezea jezi. Anatutengenezea jezi, anatulipa hela, tuna mkataba naye. Na sasa hivi kaleta GSM Water, tutaingia naye mkataba mwingine wa GSM Water. Tajiri yetu ujue. Tunavyozungumza muelewe. GSM Water kit supplier wa Yanga.
Ajili yenu.
Yule sio mdhamini.
Sio mdhamini.
Haya akadhamini nini?
GSM zile zinazoimba uwanjani, GSM zile maana mnamsifia kit player.
Sisi tunashangilia kwa sababu alitolea jezi nzuri.
Kwa nini amshangilie wale wengine wale wakubashiri wale?
Wapi?
Wale wakubashiri wale.
Wapo wengine
Sasa yule anadhamini vitu vingi, sikiliza. Kaweka kit supplier, kaleta GSM Water, kaleta G-Boost Energy, si umenielewa? Katika wadhamini hao ambao wamekuja kuidhamini Yanga, hawa ambao hawa wadhamini hawa.
kwa wadhamini.
Si ndio nakuelewesha tu.
Wadhamini.
Unaonekana
Wadhamini hawa ambao tunasema kuna main sponsor ambaye ni SportPesa wa kwanza. Huyo kaeka moja peke yake SportPesa.
Wakubashiri hao.
Akaja mwingine, last season tulikuwa naye Afya, kaondoka. Sasa hivi tunao kama wanne watano hivi. Tunaye huyo SportPesa, tunaye Hero Bodaboda, tuna mkataba na Aga Khan Hospital, tuna mkataba na kampuni nyingi.
wote waimbi hao.
Lakini GSM, sikiliza, kwa GSM, jezi, maji, nisikilize, miela hiyo.
Kaeka nyingi, hela nyingi. Na maana bidi aimbwe huyo.
Shekhe huyo kumwimba sisi kitu cha msingi kabisa.
Sasa huyo katia hela kwenye timu zingine 8.
Anazo.
Shida inaanzia hapo.
Sasa ngoja nikwambie.
Nchi gani duniani?
Vunja Bei, haya Vunja Bei alidhamini vilabu vingapi ya kutengeneza jezi? Vunja Bei. Watu wakaona jezi zao miayusho, si Simba wenyewe wamemkataa Vunja Bei. Au Simba hawajamkataa Vunja Bei. Simba amemkataa Vunja Bei. Vunja Bei alikuwa anadhamini Lipuli jezi.
Jezi.
Kwani ulikuwa wapi?
Jezi nazungumza.
Ndio.
Kuweka maji.
Sasa hauzi maji. Vunja Bei anauza maji.
Sasa concept.
Angekuwa Vunja Bei anauza maji.
Mzee Mpili mwache kidogo, mzee mwache kidogo.
Mzee Mpili mbona kama unataka mwenzio asiongee Mzee Mpili?
Mzee Mpili.
Kuna hoja ya msingi anajibu. Kuna hoja ya msingi.
Alafu hao waambie GSM ni kit
Ngoja.
Mzee Mpili.
supplier wa Yanga.
Nani Mzee Mpili nani? GSM nani?
God usiondoke.
Mzee Mpili ngoja
Usiondoke.
Nisiondoke.
kwanza.
Babu ananiondoa. Babu kakasirika.
Mbona kama umepanic?
Babu kakasirika. Alafu babu
Itaonekana mnakwepa hoja.
Mbona kama umepanic?
Itaonekana mnakwepa hoja kwenye dunia kubwa.
hakuna hoja.
Mbona kama amepanic Mzee
Hakuna hoja.
Tukae hapa.
Mpili?
Hakuna hoja.
Sasa wale wanaoleta hoja ya timu 8
Mzee Mpili kama amepanic.
Hoja timu. Yaani yule, ngoja niwaambie.
kwamba ligi inakwenda kuharibika, Emirati anatangaza jezi
Na narudia tena kwenye hili, naomba tukubaliane sana. Mwenye hela yoyote, Adidas anasambaza jezi kwa timu ngapi?
mamilioni na mamilioni ya timu.
Adidas. Ila kwa Adidas safi, ila akifanya GSM ngoja mimi niwaulize.
Tupe hoja ni kwa nini hii hoja inatoka wapi? Hii hoja inatoka wapi yani?
Adidas anadhamini vilabu vingapi? Mimi nimevaa hapa jezi iko na Puma. Kakaangu hapo kameramani nyuma kavaa jezi ya Kameruni ina Puma. Huyo hapo kavaa jezi ya Senegal ina Puma. Huyu Standard Chartered wa Liverpool kavaa Nike. Wewe wako wengine vilabu vingine Arsenal sio nani wanavaa Nike huko.
Nataka nini mzizi wa hii hoja ni nini?
Kiti supplier hakuna hoja shekhe, hakuna wallahi.
TFF wameruhusu TAKUKURU aje na wamesema wao kikanuni haina shida.
Waje wala ina shida shehe.
Unafikiri mpaka inafika kwenye mamlaka?
Tafuteni wachezaji, acheni malalamiko yasiyokuwa na nguvu, malalamiko yasiyokuwa na mashiko. Sajilini wachezaji wazuri. Ukileta Mukwala lazima utakuja kugundua hayo matatizo. Ukileta washambuliaji wako ovyo ovyo utakuja kugundua hayo matatizo. Lakini kama utasajili wachezaji wazuri, wala huwezi kulalamikia mtu ambaye anatengeneza jezi kuvalisha watu wengi.
Bilioni 7 nyingi ni wachezaji au bilioni 7 sio mchezo.
Na GSM anakuvalisha hadi wewe.